Miaka ya hivi karibuni, si miaka mingi, katika ukanda wetu huu paliingia vuguvugu. Walijitokeza baadhi ya vijana wa Kiislamu wakaja na fikra zinazofanana na fikra za Uislamu, ya kwamba wao wataka dola, dola hizi za kikafiri, kwani lazima zipatikane dola za Kiislamu zitakazohukumu kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia ya kupita ni jihadi, jihadi ya kupambana na makafiri. Hivyo vijana wajiandae, watafute silaha, wafanye mazoezi, waanze mashambulizi, kamata huyu, piga kabali, chukua silaha yake, kamata yule, kamata yule, vamia hapa, vamia kule, chinja huyu, chinja yule. Fikra hii iliingia, vijana wakaaminishwa kwamba hiyo ndiyo dini, watakiwa uikubali kwa nguvu au kwa hiari, na kama hukukubali jambo hilo, wewe mnafiki, wewe kafiri. Na wengine wakatangaziwa vichwa vyao halali, kwamba fulani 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 vichwa vyao halali. Hizi fikra ziliingia, zilianza kwenye maneno, watu wakajibizana kwa hoja, zikatoka kwenye maneno zikaenda kwenye vitendo. Na vitendo havikuingia kwa makafiri tu, labda Mayahudi, Manasara au mushriku, mpaka Waislamu. Kule Tanga ilitokea siku moja walivamia kijiji, Waislamu watupu. Kwa usiku mmoja waliua watu sio chini ya 8, watu 9. Waliwaua kwa kuwachinja kama kuku, kichwa huku, mwili huku. Na baadhi ya ndugu zetu sisi, watu wao wa karibu waliuawa. Wale mabwana wakaswaga ng'ombe, mbuzi, kondoo, wakaondoka nao. Lakini washaua watu 9 ndani ya nchi hii ya Tanzania. Nini? Makufaru wale ni Waislamu. Hivyo hivyo katika sehemu nyingine na sehemu nyingine, ikawa fikra hii imeingia, imejikita kwa vijana. Kuna mashehe walikuwa wakiunga mkono fikra hii kwa chini chini au kwa dhahir, na wengine hawakuona kuwa ni tatizo, ni hamasa tu za vijana, na wengine walikuwa na hofu wakakaa kimya. Walinganizi wa da'wa salafia walisimama katika jambo hili, walijua ukubwa wa hatari itakayowakabili kwa wao kusimamia ukweli, maafa yatakayowasibu, udhalilishaji utakaowasibu, kebehi na kejeli zitakazowapata. Lakini kwa maslahi ya nchi zetu sisi na Waislamu walioko katika nchi hizi, kwa maslahi ya hawa Waislamu na maslahi ya dini, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ni kuilinda dini, isije kuonekana kwamba Uislamu ni dini ya kihuni, dini isiyo na misingi wala huruma, kwa sababu hapo kuna tashwihu alislam, kuuchafua na kuupaka matope Uislamu. Hilo ni jambo kubwa kabisa. Duatu salafiyin walipolitazama hili, lakini pia rahmatan lilmu'minin, kwa kuwahurumia waumini, kwa sababu siku zote jambo la watu wa aina hii, kwa kuwa haliko lillahi rabbil alamin na haliko katika minhaju nubuwa, haliwezi kufanikiwa, na madhara yake ni makubwa zaidi, na watakaosibiwa hapo ni Waislamu, na makafiri watapata njia ya kuwadhalilisha Waislamu. Kwa sababu hiyo basi ni lazima wapatikane watu walizungumzie jambo hili kielimu.
Nyinyi mnakumbuka watu wazima waliokuwepo wakati ule, kampeni tuliyoifanya katika nchi hii, mkoa baada ya mkoa na miji mbalimbali, makala zilizoandikwa kupambana dhidi ya fikra hizi kwamba jamani, huu si katika Uislamu. Jambo hili madhara yake ni makubwa zaidi ya kuudhuru Uislamu kuliko kuutia nguvu. Huwezi kwenda mahali ukashambulia puu, wapige bomu au wapige risasi, alafu wewe wakimbia. Huku nyuma umemwacha mke wako, mama yako, binti yako, watoto wako na wengine. Wewe ushakimbia, umejificha ndani ya pango. Wanaokuja kudhalilishwa ni watoto wako na wake zako. Si dini hii. Hebu tulieni. Sizungumzi mambo ya kubahatisha bahatisha, nazungumza vitu vilivyopo. Tumeandika, tumezungumza na miaka imerekodiwa, tukayazungumza haya kwenye vyuo vikuu na sehemu nyingine mbalimbali, bila ya kutumwa na yoyote wala kushawishiwa na yoyote wala kuahidiwa na yoyote kwamba mkifanya hivi tutawapa hiki. Hakuna alithubutu hilo, wala kuahidiwa ulinzi kwamba fulani tutawalinda, kwa sababu sisi mlinzi wetu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa maulana, yeye ndiye mlinzi wetu. Kutokana na ule ukubwa wake, watu kutambua nafasi. Mbona sasa mashekhe wako kimya? Wale wanaotakiwa waseme, mbona wako kimya? Hawasemi. Pengine hawasemi, labda hawayafuatilii mambo haya kielimu na kiutafiti wakajua, lakini ufafanuzi kwa asilimia zaidi ya 99 ulitoka kwa as-salafiyun, ima kupitia mimbari za Ijumaa, khutabu za Idi, mihadhara mbalimbali, semina, durus, na nyingine zikahusishwa sasa rududi maalum dhidi ya fulani na fulani na fulani. Na walillahi alhamdu, ikawa hoja tunazozitoa hazijibiki na wala hazijawahi kujibika na mpaka leo hazijajibika. Baadhi ya vijana wakaona, mbona yasemwayo ni kweli, hawa masalafi wasema kweli. Wale wakubwa wao wakamwambia, hao waoga, sawa wana elimu wao, lakini waoga. Na ushahidi wa hili, utafute muhadhara uliofanyika pale Arusha katika msikiti wa Kaloleni siku mbili. Nani anakumbuka? Nani alikuwepo? Najua watu wengi walikuwepo. Ulikuwa mwaka gani Sheikh? Umesahau. Nani mwingine anakumbuka? Ulikuwa huna mvi hizo. Sasa unazo. Ulikuwa huna mvi hata moja. Nani anakumbuka? Naam Sheikh. 2013. Mwaka 2013. Piga hesabu 2013 mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 12. Tulifanya muhadhara pale. Lakini muhadhara ule ulileta manufaa makubwa. Ukalichukua kundi la baadhi ya vijana ambao tayari ilikuwa fikra zao zimeshaathirika, wakarudi nyuma. Sasa kwa hili tunaona kwamba kumbe tunayo nafasi sisi ya kueleza jambo katika jamii yetu, jambo la hatari kwenye jamii yetu, tukalisawazisha, tukaliweka sawa, hata kama hatukutumwa, hata kama hatutumiki, hata kama hatukuahidiwa kitu, tukalifanya jambo hili lillahi rabbil alamin, kisha jambo likatengenea. Kumbe uwezo huo upo. Alhamdulillah, uwezo huo upo, hoja zipo, na mpaka leo zipo. Jambo lile likenda likaishia hivi lilivyoishia leo.
Hebu niwaulize nyinyi, hivi mnadhania lau kama watu wasingejipambanua kwa kulizungumza jambo hili kwa hoja za elimu, ni vijana wangapi wangeangamia kwa kufuata fikra zile? Vijana wangapi leo wangeuawa na wengine wakaozea magerezani kwa sababu ya kufuata fikra zile? Hata kama tumetukanwa, tukakufurishwa, makafiri hao, vibaraka wa Mayahudi hao, wanatumiwa na Marekani hao, majasusi hao, wanafiki hao, makafiri hao, sisi tumedhurika nini? Kwani sisi makafiri kweli? Sisi wanafiki kweli? Kwani sisi majasusi kweli? Maanake leo mtu anaweza akawa kwenye shughuli yake, kwenye jambo lake la dini, aimba akatumbuiza na mziki na ala za mziki acheza. Wewe ukimkataza akwambie wewe unimkataza kwamba wewe Yahudi. Mayahudi hao bwana, unajua hao Mayahudi hao. Hebu niambie hapo Myahudi ni nani? Mtumbuizaji, mpiga kinanda, au huyu anayelikataza hili watu wabaki katika Uislamu? Lakini maneno tu, maneno tu hayadhuru kitu. Yaani wewe umeshikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhahiri yako na batini yako kadiri Allah alivyokuwafikisha. Familia yako umeilinda, umetoa mafunzo kwao, watoto wako wavaa hijabu, mke wako wavaa hijabu, ile ya kisheria iliyoelezwa kwenye Qur'ani na Sunna. Alafu yule mwenzako ajiita shekhe, mke wake hafai hijabu, ikipigwa mziki hapo mke wake atacheza, au atatoka yeye na mkewe wacheze. Kama wana birthday yao wataleta keki, watatoka mbele za watu walishane keki, mke na mume. Wao Waislamu safi kabisa, Uislamu wa Mtume, bali ni ahbabu rasul, wajiita hivyo, vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukinayepinga, wewe Yahudi. Unaona mizani zinapogeuzwa hizo, mahali pa kuweka mchele weka jiwe, mahali pa jiwe weka mchele. Kwa wapima jiwe, mizani imebinuliwa hivi, inqalabatil mawazinu. Lakini sasa ni maneno tu, hayadhuru. Kama wewe ni mkweli na umeijua nafasi yako, haya maneno hayawezi kukutisha wewe ukarudi nyuma. Simama katika haki, fastaqim kama umirt waman taba ma'ak wala tatghaw. Simama sawa sawa, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa wewe na wale waliokufuata. Msivuke mpaka tu ukafanya mambo ya kuvuka mpaka, usivuke mpaka, tughyani haifai. Lakini watu wakasimama katika jambo hili, likalinganiwa, wakabainishiwa watu. Leo sitaki kuzungumza hizo hoja zilizotumika ilikuwa ni zipi na kadha na kadha na kadha, lakini duatu salafiyin walisimama katika jambo hili, na maal asaf waliachwa peke yao, wakishambuliwa kwenye mitandao huko, wakikufurishwa, wakitukanwa, wakifanywa kila namna, bali hata njama za kuwaua zilifanyika. Si kuwaua kwa kuwapiga magongo au mawe wala risasi, kuwapiga mabomu ili wafe, wafe kabisa, wasiwepo katika hii dunia. Haya yote yamefanywa katika ndani ya nchi hii. Lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala hakukupangia wewe shari ikupate, itakupata. Ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhtaaka lam yakun liyusibak. Kwa sababu gani? Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Lakini nataka kuwaambia kwamba sisi hatutaweza kudhurika na maneno ya watu na kashfa zao na vitimbi vyao kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuandika hilo. Sisi ni wajibu juu yetu kuisimamia dini yetu kwanza kabisa kabla ya kila kitu. Tusiogope. Lakini mpaka tujitambue nafasi yetu, tukiona kwamba sisi na wale na wale ni sawa tu, wale wamekaa kimya, sisi pia tukae kimya, hili jambo la dini litaharibika.
Na nchi nyingi ziliharibika kwa kuwa walikosekana watu wa kweli watakaosimamia jambo hili na kulikemea. Nchi nyingi zimeharibika. Kwa hiyo usiangalie wadharauliwa kiasi gani, huthaminiwi kwa kiasi gani. Jitambue tu kwamba hoja unazo, waweza kuifikisha kwa watu, fikisha. Jiondoshe kwenye dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu walijitambua katika hili.